Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni rubaa za kimataifa. Korea Kusini imegeukia Urusi na Uchina kuomba usaidizi wa kuzima majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini, ikisema kuwa Pyongyang inatishia amani na utulivu kote Asia Kaskazini, Mashariki na kwingineko. Mjumbe maalum wa nyuklia wa Korea Kusini mapema siku ya Jumatatu alipiga simu kwa mabalozi wa Urusi na Uchina akiomba usaidizi wa kuishawishi Pyongyang kuacha uchokozi na kurudi kwenye meza mazungumzo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Korea Kusini imesema kitendo cha Pyongyang kurusha makombora masafa marefu siku ya Ijumaa kilikiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na kuashiria tukio jingine la hatari kutoka Pyongyang. Seoul imetoa ombi hilo la usaidizi wakati ambapo wajumbe wake wanajiandaa kulishawishi Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuchukua hatua katika mkutano wa dharura kujibu jaribio la kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini la hivi karibuni. Kama wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, China na Urusi zina uwezo wa kupinga maazimio yoyote ambayo yataiadhibu Korea Kaskazini kwa majaribio yake ya silaha za kimkakati. Hapo awali Urusi ilitoa ushauri kwa pande zinazozozana katika peninsula Korea kuwa Pyongyang isitishe majaribio yake ya silaha za nyuklia na Korea Kusini pamoja na Marekani zisitishe mazoezi yao ya pamoja ya kijeshi katika eneo hilo. Hata hivyo, ushauri huo wa Urusi uliitwa na maafisa wa Marekani kama matusi. Katika taarifa yake siku ya Ijumaa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani majaribio ya silaha za masafa marefu ya Korea Kaskazini. Katika kumjibu Guterres, waziri wa mambo ya kigeni wa Korea Kaskazini mapema siku ya Jumatatu alimuita Guterres kama kibaraka wa Marekani. Waziri huyo ametetea majaribio ya silaha zao kama majaribio halali na ya haki ya kujilinda dhidi ya uchokozi wa vita vya nyuklia vya Marekani na washirika wake katika peninsula Korea. Huku hayo akijiri, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kwamba mzozo kati ya Ukraine na Urusi unaweza kuisha tu kwa mazungumzo na ndio maana Kiev inahitaji kupewa silaha zaidi. Sote tunataka vita hivi viishe, ila tunahitaji kutambua kuwa vita hivi vina uwezekano mkubwa kumalizika katika hatua fulani kwenye meza mazungumzo, lakini lazima tujue kuwa matokeo ya mazungumzo hayo yanategemea nguvu katika uwanja wa vita. Stoltenberg aliyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa 68 wa bunge la NATO mjini Madrid. Kwa hiyo ikiwa tunataka matokeo ambayo yanakubalika kwa Ukraine, njia bora kufikia hilo ni kutoa msaada wa kijeshi zaidi kwa Ukraine, alisema Stoltenberg, na kuongeza kuwa lazima wanachama wa NATO tuwe tayari kuiunga mkono Ukraine kwa muda mrefu. Stoltenberg aliwarai wabunge hao kuendelea kutetea msaada zaidi kwa Kiev, huku akikubali kuwa msaada kwa Kiev unakuja wakati ambapo kunashuhudiwa mfumuko mkubwa wa bei kwa nchi wanachama wa NATO. Katika nchi zetu wengi tunakabiliwa na ugumu wa maisha, bili za nishati na chakula zinapanda kila kukicha. Hakika hizi ni nyakati ngumu kwa wengi, alisema katibu mkuu huyo wa NATO. Katibu mkuu huyo wa NATO alipasua mbarika hata zaidi alipodokeza kwamba nchi za magharibi zitalazimika kulipa gharama ikiwa Urusi itaruhusiwa kushinda katika vita nchini Ukraine, kwani hiyo itamaanisha kwamba serikali nyingine za kiimla zinaweza kufikia malengo yao kwa nguvu, jambo ambalo litaifanya dunia isitawalike. Jens Stoltenberg ameonya pia kwamba itakuwa kosa kubwa sana kuidharau Urusi, kwani Moscow inabaki na uwezo wake mkubwa wa kijeshi na idadi kubwa ya wanajeshi. Mara kwa mara serikali mjini Moscow imesema kwamba Ukraini inapigana vita vya uwakala vinavyoendeshwa dhidi yake na Marekani pamoja na NATO. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Moscow ambapo msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Moscow haitaki abadani kuiondoa serikali ya sasa ya Ukraine. Hata na hivyo, msemaji huyo akibainisha kuwa Urusi itafikia malengo yake nchini Ukraine bila kubainisha malengo hayo. Mnamo mwezi Oktoba, naibu spika wa bunge la shirikisho la Urusi alisema kwamba uhusiano kati ya Moscow na Kiev unaweza kufikiwa tu ikiwa yatafanyika mabadiliko ya uongozi nchini Ukraine. Urusi ilituma jeshi lake nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka huu baada ya Kiev kushindwa kutekeleza makubaliano ya Minsk yaliyoipatia hadhi maalum majimbo ya Donetsk na Luhansk ndani ya nchi ya Ukraine. Makubaliano ya itifaki hiyo yalisainiwa mwaka 2014 na alisimamiwa na Ujerumani na Ufaransa. Rais wa zamani wa Ukraine alisema Ukraine ilikubali kusaini mkataba huo wa Minsk ili kuvuta tu muda wa nchi hiyo kuunda jeshi thabiti la kupambana na Urusi. Mnamo Februari 22, Kremlin ilitambua Jamhuri ya Donbas kuwa nchi huru na ilitaka Ukraine itangaze rasmi kuwa nchi huru isiyoegemea upande wowote wa magharibi. Jina langu ni Awadhi Rashid, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.